Michezo wa Cawabe Media, karibu sana. Tuendelee kuizungumza michezo. Taarifa ni nyingi sana zimeendelea kuchukua nafasi. Kumbukwe zimesalia siku 6 tu kuelekea Machi 1, dabi ya Kariakoo ambayo itachezwa pale New Amani Zanzibar. Lakini hapo mengi ambayo yamejiri ligi kuu soka Tanzania bara, mambo yanazidi kutaradadi. Nikasema si haba hizi siku hapa nimtafute ndugu yangu Jonas Maziku, farasi wa vita, baada ya muda mrefu sana kupita. Nikasema hapana, si kweli, dabi haiwezi kufika hivi hivi hajaweka neno Cawabe Media. Nikasema nitie mguu. Bana, nimekuja mwezi mtukufu.
Bwana we, mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa rezma hii hapa. Mwezi wa toba, mwezi wa toba lazima tutubu kidogo ambako tulikuwa tunakosea nini. Mambo nyoke.
Rudi kwa Mungu ndugu yangu. Maana da mambo yamekuwa
Mambo ni mengi, lazima mshirikishe Mungu, la sivyo mambo yatakuwa magumu.
Sawa, zimesalia siku 6 kuelekea Machi 1.
Yeah, of course zimesalia siku 6 kuelekea dabi ambayo kila mmoja anatamani kuiona kile ambacho tutaenda kukishuhudia baada ya maneno mengi kuyaona, sajili tumeziona, lakini timu zote zimeonekana kuwa bora. Kwa kilichobaki ni kwenda kushuhudia kile ambacho kitafanyika, na tuombe kwa Mwenyezi Mungu. Mwamuzi mimi naamini ndiye ambaye atakayetupa ladha. Mwamuzi ni kana kwamba ndiye producer wa hii show, kwa maana wa hii mechi. Yeye akiproduce beat moja kali hivi lisilokuwa na ukakasi, mimi naamini wachezaji ni kama wasanii, kila mmoja ataimba kwenye mirindimo ambayo anaoiweza. Ila mwamuzi akituletea biti mbovu, kwa maana maamuzi mabovu uwanjani, hatutashuhudia dabi nzuri kama ambavyo tunatamani. Huu ni wakati wa kwenda kuishuhudia dabi ambayo inaikuta Simba iko imara, Yanga Afrika iko imara, mengine yanayotokea ni nje ya uwanja. Cha ajabu ni kwamba ukirudi kwenye performance unaitazama ni kama Yanga kihistoria iko bora dhidi ya Yanga, dhidi ya Simba. Lakini ukirudi kwenye current mechi mbili tatu unaikuta Simba imekuwa bora zaidi ya Yanga kiuchezaji uwanjani. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni mechi ambayo inaenda kukutanisha timu ambazo hazitakuwa na kisingizio cha aina yoyote kwamba huyu kakutwa na changamoto hizi, mara huyu sijui wachezaji wake wengi injury. Of course tunajua Simba Sports kuna baadhi ya wachezaji wanakosekana, lakini haitupi sababu ya kuamini kwamba bila Nangu, bila labda golikipa Kamara, au bila tuseme mchezaji gani mwingine ambaye Hamza au Bajaber ambaye katolewa kwenye mfumo, yani hakuna sababu. Wachezaji waliopo wanajitosheleza na uzuri. Kanuni inamruhusu Jonathan Sowah kurejea kwenye hii mechi, kwa maana yake tunaenda kushuhudia Alassane Kante na akirejea. Ni mechi nzuri ambayo naamini kila Mtanzania anapaswa kumuomba Mwenyezi Mungu ampe uzima afike tarehe 1 ashuhudie dabi ya Dar es Salaam.
Kuelekea hiyo dabi, wengi wamezungumza ni kama Simba imeimarika, Simba imejipata, individual performance Simba wapo bora sana. Ni kweli jicho lako wewe michezo hii miwili ya hivi karibuni ya mnyama, jicho limekuonyesha tofauti?
Of course ukiangalia Simba ambavyo inacheza hivi sasa kwa mechi hizi za hivi karibuni, imeonekana kuwa na ushawishi zaidi na kuwa na mvuto mbele ya Yanga Afrika kwa namna ambavyo inacheza. Yanga wanashinda, lakini wanashinda ushindi wa kaa chini ni kusimulie.
Yanga
Yani, wanashinda mechi zao, lakini ushindi fulani wa kaa chini ni kusimulie. Yani lazima uwe na sababu. Ukimwambia mtu Yanga kashinda 1-0, tafsiri yake lazima uendelee na sentence. Lakini mechi ilikuwa tight, Yanga hakuwa kwenye ubora wake, lakini Yanga alipata tuta ambalo na Mungo pia lilikuwa linafanana. Yani lazima uelezee kwamba kuaminisha mtu Yanga Afrika kapata alama 3 kwa maana goli moja hilo. Lakini kwa namna ambavyo Simba inacheza, hata ukiona kwenye clip namna wanavyocheza, kama kubahatika kuiona mechi unaweza ukajilaumu, dai mechi sikuiona rafiki yangu, bonge moja la mechi, performance ura wa moto, wote wachezaji ambao wamesajiliwa wameonekana kuwa na ushawishi, wameirudisha Simba kwenye mvuto.
Wamerudisha Simba kwenye mvuto. Ili eneo la nyuma huku Ismail Tule hivi sasa ni kama confidence imeongezeka hivi.
Ismail Tule nilimtazama kwenye mechi ambayo Simba amecheza na Tanzania Prisons pale Dodoma, uwanja ambao si rafiki sana tunaufahamu, hasa kwenye maeneo ya pitch. Kuna maeneo hata ukiutazama tu, kuna maeneo fulani unaona kabisa uwanja hauko sawia ile ambavyo tungeona Simba wanacheza kwenye ubora. Lakini cha ajabu ni kwamba tumeenda kuishuhudia Simba inayo perform vizuri kwenye uwanja wa Dodoma, kwa maana ya Jamhuri, kwamba Ismail Toure ameonekana kwa bora sana na yani mchezaji fulani ambaye amekamilika kuwa beki, anapiga divyenga, anaanzisha mashambulizi, anautaka mpira wakati wote. Kuna muda anatamani mshambuliaji wa timu pinzani atokee ili amkabe. Yani sasa ukishaona hali ya wachezaji kama wale ni moto hatari sana ambao Simba wameutengeneza. Jana nilikuwa naitazama ile mechi ya Tanzania Prisons na jamaa fulani, nikamwambia da, kwa hali ilivyo mimi ni shabiki mkubwa wa Nangu, lakini naona Nangu kabisa hapa hamna ile fumba macho. Simuoni akicheza.
Mbele ya Ismail Toure.
Toure kabadilika kwa asilimia kubwa. Yaani kuna vitu anavyo vya kiprofessional zaidi ya Nangu. Nikaanza kujitetea sasa hapa ndugu yangu Nangu ni mshauri vipi? Nikaona hapa Nangu kumshauri ni kwenda kuchochea upande wa kushoto kule. Yule si left footer. Nenda kapambane na Kibabage angalau utacheza zaidi kuliko kwa moto wa Ismail Toure na kapteni. Umekuwa wa moto sana pale katikati. Kwa hiyo of course anaweza kucheza, ni moja ya usajili bora, moja beki ambao namwamini sana ndani ya klabu ya Simba, lakini kwa moto wa Toure kama ambavyo swali lako linasema, Toure amebadilika na amekuwa bora sana. Yani si yule ambaye tulimuona amekuja kama mzito, ni beki wa kisasa kabisa.
Ino Loemba, watu wanasema ni miongoni mwa fantastic player, mchezaji mzuri. Jicho lako wewe limemuonaje Ino Loemba?
Ino bwana namuona ananoga sana na ananogeshwa na Chama. Yaani Chama ndo anayemfanya Ino aonekane bora. Napata wasiwasi kwenye mechi moja ambayo Chama atakosekana kwa dakika 90, alafu Ino acheze zile dakika 90, nina wasiwasi naweza nsione ule ubora wa Ino ambao ametuonesha. Chama unajua ni mchezaji ambaye kwenye hizi mechi kadhaa alizocheza ndani ya Simba ubora aliouonesha hasa hata mechi ya Tanzania Prison hajauonesha ubora ule Chama tangu ameenda Yanga hadi ameondoka Yanga. Chama hajawahi kuwa na ubora ambao ameonyesha kwenye mechi ambayo amecheza Simba dhidi ya Tanzania Prisons. Mchezaji ambaye anatajwa ni mzee, mchezaji ambaye anaonekana na matatizo sijui ya hapa na pale, lakini amekuwa mwepesi wa kuconnect team kutoka idara ya kiungo chini kwa mabeki huku na kuconnect team kwenda kwenye idara ya ushambuliaji bila shida yoyote kwa utulivu wa hali ya juu. Nimemwona Chama dhidi ya Tanzania Prisons ni mchezaji ambaye anakimbia kwa spidi ya hali ya juu kana kwamba si umri wala sio Chama yule ambaye alikuwa anasema akimbii. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kabadilika kwa kwenye ubora, utulivu wa hali ya juu, anaisaidia pakubwa sana Simba. Ndiyo maana naamini hata umakini na uimara ambao Ino anauonesha kwa asilimia kubwa unaongezwa na utulivu wa Chama ndani ya kikosi cha Simba. Ukimwacha Chama ukamwacha ndani labda tuseme huyo Loemba, ukamwacha labda yupo Libasse, Ura, hata muingize Chama, ni wachezaji ambao ni wazuri lakini ni machachari. Hata Ino naye ni machachari licha ya uzuri aliokuwa nao na ubora.
Unataka uniambie Oura ni si mchezaji hatari bali pia ni mchezaji machachari?
No, sio kila mchezaji anayekuwa machachari anakuwa sio hatari.
Kwa hiyo Oura tunamweka kwenye fungu gani?
Ni fungu la wachezaji ambao ni machachari halafu hatari. Umeelewa? Ni kama ambavyo tulikuwa na Mrisho Halfan Ngasa, mchezaji ambaye alikuwa machachari lakini hatari. Kwa wapo hao duniani. So namuona Ura huko kwenye fungu hilo, namuona Libasse humo, namuona Mpanzu humo, namuona hata Libasse humo. Kwa ukiwa nao kwenye timu moja kwa wakati mmoja, timu inaweza isiwe na balance. Ndio maana Simba inamhitaji na Chama atacheza sana kuliko hawa mastaa ambao wameonekana kuwa bora sana, kwa sababu Chama anachokiofa ndani ya Simba ni kikubwa kuliko anachokifanya hawa wengine. Yeye ana connect to team. Sasa hivi Chama hataki maassist, hataki kufunga. Mwangalie anacheza inside 10 lakini anashuka kama namba 6 sometimes anakuja kuchukua mpira na drive team. Bwana Chama, makofi kwake aliyemsajili Chama.
Farasi.
Nikiwa na akili zangu timamu nampigia makofi aliyemsajili Chama. Kratos Chota Chama.
Hujalazimishwa na mtu.
Wewe bwana wewe. Makofi mengi kwa bwana Mangungu. Makofi kwa bwana Magori, makofi kwa bwana Mo Dewji, Simba nzima kwa usajili ambao wameufanya.
Sawa. Young Africans watamzungumza lini Allan Okello kwenye hiki ambacho anakionyesha? Wewe ulishawahi kukaa chini ukajitafsiri ya kwamba huyu ndio Allan Okello wa Vipers?
Hata wa Vipers. Mimi Allan Okello namfananisha na Abraham Morris. Yaani na nilishawahi kuongea before toka usajili unafanyika.
Na ulishawahi kuongea hilo neno?
Ni mchezaji ambaye ujue mpira bwana, mpira una mambo mengi sana Singano. Wakati mwingine inahitaji wewe umekula umeshiba bila stress, huna mawazo ndio uelewe mpira. Mpira kuna tofauti ya mchezaji wa biashara na kuna mchezaji wa kukufanyia kazi uwanjani. Allan Okello usajili kwangu mimi nimeuona ni wa biashara, sio wa kwenda kumfanyia kazi mwalimu uwanjani. Ule wa 100% kwamba walikuwa na kimisi kitu fulani Yanga Afrika wakaenda kukipata kwa Okello uwanjani, sijakiona. Zaidi ya kwamba walimisi soko nje. Nje makelele, manini, Pacome kashazungumzwa sana, nani anakuja kuiboost team nini. Allan Okello huyu hapa kashushwa. Lakini ukirudi kwenye uhalisia sasa, okay, hata wewe Singano kabla hata hajasajiliwa Okello na kasajiliwa sasa hivi, nikuulize kipi ambacho Okello amekiofa Yanga Afrika, au ulikuwa unakiona, ulikuwa unahisi atakiofa Yanga Afrika ambacho amekikosa?
Jibu ni kwamba kwa sababu maneno hivi sasa yamekuwa mengi sana kuhusiana na Allan Okello, performance imekuwa chini kwa sababu wengi wanajiuliza kwamba bado hajafunga, huenda ipo kwenye pressure kubwa sana.
Simhukumu Okello mimi kwenye kufunga, simhukumu kwenye kufunga, kwani kuna wachezaji wangapi tunawaona? Hata Ura alianza bila kufunga, sio? Lakini tukaanza kumuona huyu Dumbia vipi, mbona kama mpira mwingi, pasi za kurudi nje kutoka maback pass manini, lakini baadaye kabadilika, kaonesha alivyo. Mimi niseme Okello ni mchezaji wa kawaida ukimlinganisha na wachezaji ambao Simba Sports wamewasajili. Okello yani kwa sijui labda macho yangu kama yananidanganya utaniambia, ila macho yangu ya nyama haya nikitazama macho yangu haya sio nidanganya na jicho langu la roho, kila nikimtazama Ura namuona, naona kina Okello wawili watatu kwa kila ambacho Ura amekionyesha ndani ya Simba. Unawapata kina Okello wawili watatu ili waweze kukamilisha ule ubora wa Ura ambacho amekionyesha ndani ya Simba. Ndio maana kuna muda niliposti nikasema kwamba ingekuwa promo iko fair tungemuona Libasse alichotuonesha yeye tukakiona kwa Okello. Yaani anachotuonesha Libasse, ingekuwa promo iko fair, tulitarajia kukiona kwa Allan Okello. Kwa sababu Libasse amekuja tu, yani amekuja tu na CV ya kwamba alicheza CHAN, alikuwa kwenye kikosi cha Senegal. Wengi hawakuizingatia Senegal. Kwa hiyo wameanza kurudi tena kuangalia clip za huyu bwana baada ya kuambiwa anakuja Simba, lakini jina lake lilikuwa geni mjini, sio? Okello jina lake lilikuwepo miaka na miaka.
Course, na ameimbwa
Umri wa miaka 25, usiniambie mimi bado eti anachepua anajifunza. Miaka 25. Kaanza kucheza mataifa ya Uarabuni, Ismailia, sijui Misri huko, akiwa na miaka 18, 19. Kapata timu kacheza miaka miwili huko kaskazini mwa Afrika. Unaniambiaje huyu bado ni mdogo anajifunza? Allan Okello yupo kwenye muda wa kuonesha, sio wa kuzoea mazingira wala kujifunza. Kama ambavyo amekuja kina Libasse, kama ambavyo amekuja kina Ura, kama ambavyo alikuja Pacome. Pacome tunaweza kusema alianza polepole, lakini polepole kwa sababu alikuwepo Aziz Ki, sio?
sana.
Kwa hiyo ni hivyo.
Farasi, ni kweli hii dabi Simba anaingia akiwa current performance, Simba akiwa na performance kubwa kuliko Yanga in current performance michezo miwili,
Ndio. Mechi Tanzania Prisons kashinda 2, magoli yasiyo na wasiwasi na mashaka, mechi fulani ambayo ukae chini kumsimulia. Yanga Afrika kashinda moja, mechi ambayo lazima mkae chini msimuliane, mkubaliane, mnaondoka na kauli gani. Kwa maana yake kwenye current performance obvious Yanga Afrika amekuwa chini ukilinganisha na Simba Sports.
kwamba kwenye dabi Simba anaingia bora zaidi ya Yanga, si ndio hivyo?
Tusubiri sasa mechi ya JKT Tanzania na tusubiri huku mechi ya Dodoma Jiji.
Kwako mara kadhaa umekuwa unazungumza sana na kuweka utabiri mdogo mdogo kuhusiana na hizi mechi kubwa haswa, mara kadhaa nikiwa nafanya interview na wewe. Hii mechi ulivyoichungulia, kuna kauli yako moja unatumia kwamba jicho la nini unaita ile?
Jicho la roho, jicho la roho.
Jicho la roho. Umekuwa na maneno kadhaa kama hayo. Imesemaje kwa namna ulivyochungulia?
Mimi nadhani nitaacha kuwa shabiki wa dabi au nitapunguza upenzi na dabi kama Simba atafungwa hii mechi. Yaani mimi mahaba yangu na dabi ya Dar es Salaam ya Kariakoo yatapungua endapo Simba Sports atafungwa hii mechi. Kwani nina sababu za msingi za kumfanya Simba aweze kushinda hii mechi mbele ya Yanga Afrika. Na kama kuna mtu ana sababu zake za msingi pia anaweza akazishusha zikazungumzika. Cha kwanza, kwenye hizi mechi mbili kabla ya dabi, ukilinganisha mechi za Simba Sports, ukilinganisha na mechi za Yanga Afrika, Yanga ana mechi ngumu kuliko Simba Sports. Yanga kapata shida sana kwa Namungo, ilikuwa ni lazima apitie moto ule. Kwa sababu ya nature ya jina la Namungo, asili ya Namungo, aina ya wachezaji wa Namungo, aina ya kocha wa Namungo, uwanja ambao Namungo anautumia. Kilichonishangaza zaidi, niliamini kwenye uwanja wa Namungo ule Yanga wangetawala na wangecheza mpira mkubwa kwa sababu ni nyasi bandia carpet. Lakini mazoea ambayo ya ajabu nimeenda kuona Namungo ndo amekuwa bora dhidi ya Yanga Afrika. Inanifikirisha kwa Yanga Afrika.
Kama kocha umetuliza akili zako, unafuatilia mpira na umekaa darasani, lazima uwe na hofu sana na ratiba ya Yanga Afrika. Umetoka kucheza na Namungo, unaenda kucheza na JKT Tanzania. Asili ya JKT Tanzania hawana mfagilie nani. Asili ya JKT Tanzania wanacheza mapanga show. Yaani ile mapanga sha sha sha. Umeelewa? Yaani wenyewe hawana show game. Wao wana mapanga show, yani wanakuja na mapanga yao kuonesha show uwanjani.
Mechi waga siku zote inakuwa ngumu kweli kweli.
Zinapigwa vipi? Umeelewa? Na hii JKT sio kwa ajili ya Yanga tu. Ila JKT hadi kwa Simba hadi kwa Azam FC. Umeelewa? Wanapata tabu. Sasa mechi kama ile unavyoenda kucheza na JKT kabla ya kucheza na Simba, maana yake unatakiwa utumie wachezaji wako full squad ili umfunge JKT. JKT umfungi na kina Edmund John kaka.
Kina Mwanengo sijui.
Kina Mwanengo mfungi JKT. Yaani JKT umfunge anahitajika Pacome, anahitajika Okelo, anahitajika Dupe na Dube. Yaani wanahitajika wote Maxi ili umfunge JKT. Sasa kama kocha lazima uumize kichwa, anachezaje hii game na hawa watu wa mapanga shasha hawa wasiniumizie wachezaji wangu muhimu kuelekea dabi. Maana yake sasa kumbe kocha wa Yanga Afrika anacheza mechi mbili kwenye mechi moja. Hata mechi ya Dodoma Jiji mwenzako anacheza uwanjani na hao mabwana wanaitwaje JKT, lakini kichwani yuko Simba.
Yaani anaiwaza Simba.
Sijui. Yaani anaiwaza Simba kwamba wachezaji wangu hawa muhimu wakiumia kwenye hii mechi ambayo JKT tunawajua, itakuwaje dabi? Yaani lazima atakuwa na msongo wa mawazo namna gani anaenda kuivamia ama kuingilia dabi kuliko mechi za Simba. Mechi ya jana ya Simba kumfunga Tanzania Prisons goli 2 ni uzembe wa Simba Sports Club. Mechi kama zile ndizo zinatofautisha mafuta na maji kwa Yanga Afrika na Simba. Yanga anakupiga 6-8, Yanga kwenye ubora wake. Yule Tanzania Prisons 5. Jana vile vile alivyokuwa anacheza 5 6. Simba huyu ambaye tunamsema sasa karudi kwenye ubora wake kashinda 2 kaanza show game kitamkosti.
Kwa hiyo Simba na kila sababu za kushinda mbele ya Yanga, si ndio hivyo?
Hiyo sababu ya kwanza nimekupa ya kimsingi kabisa hiyo ya kikocha ya kiufundi.
Kiufundi sahihi.
Sawa, na kurudisha sasa nje ya kiufundi ya kishabiki oya oya. Mashabiki wanaamini nini? Mashabiki wanaamini kwamba ni dhambi kubwa sana kwa Simba kufungwa na Yanga Afrika kwenye hii dabi. Na kwani mechi ngapi anafungwa kaka mkubwa?
Na saba hiyo.
Mara 7 wiki hiyo.
Inakuwa ni dharau pia. Haijakaa sawa.
Yaani ni wiki, hata kama ni chakula na kila wiki nzima hiko una kikinai, umeelewa? Maana yake mashabiki wa Simba Sports kama ni mwili wao ukiwaweka kwamba kila ushindi mmoja waliopoteza labda tuseme labda ni sindano amechomwa, basi wana matundu matundu kama 7, yani 7 ya anaenda kuchoma sindano ya 7 inaumiza. Kwa maana yake mashabiki wa Simba Sports wana kila sababu ya kutaka wachezaji wao washinde. Maana yake wana kila sababu ya kuwasapoti, kupiga dua, sijui kufanya chochote kinachowezekana wachezaji wao washinde. Wakishindwa mashabiki kuwaweka kwenye mazingira mazuri wachezaji wao watafungwa tu. Kufungwa na yenyewe sio ndo kwamba haiwezekani, watafungwa tu. Kwa hiyo kwa sifa hizo mbili nilizokupa za msingi za kiufundi kabisa singano na za nje ya kiufundi zinatosha kuniaminisha Simba Sports anaenda kushinda hii mechi dhidi ya Yanga Afrika.
Siku bado zipo, natumai utakuja kueleza mengi kiufundi zaidi, mnyama anaingiaje, lakini pia Young Africans anaingiaje. Siku sita ni nyingi sana. Tutarudi kwake farasi wa vita Jonas Maziku. Nikushukuru sana ndugu yangu.
Mimi nikushukuru, zingatia sana mechi ya JKT Tanzania. Izingatie, ondoka na hiyo mechi dhidi ya JKT Tanzania.
Young Africans.
Huenda mtu akapata alama moja.
Shukrani.
Asante sana.